Hii itakuwa si mara ya kwanza kuona Zari anashambuliwa mtandaoni Instagram, na kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea Zari ashambuliwe. Zari anashambuliwa sana kwa sababu mara kwa mara akishambuliwa na yeye muda huo huo anaona isiwe kesi, anajibu watu mbalimbali ambao wanamshambulia, na hiyo ndio sababu kubwa kabisa watu wanamshambulia Zari ili tu waweze kujibiwa. Sasa kuna jambo ambalo limefanyika na amefanyiwa Zari the Boss Lady. Kiukweli kabisa hatujui mpaka sasa hivi akisikia hivi Zari atasemaje. Jana kuna maneno mbalimbali ambayo yalikuwa yanaongelewa sana kuhusiana na Zari kuunfollow watu wote ambao aliwafollow mara ya kwanza kupitia akaunti yake ya Instagram. First time Zari alikuwa amewafollow watu wengi sana zaidi ya 400, lakini siku ya jana amechukua maamuzi magumu sana kupitia akaunti yake ya Instagram na ameunfollow watu wengi sana, amebakiza watu kama 8 hivi, na hao ndio watu wa muhimu kabisa ambao Zari ameweza kuwabakiza kwenye akaunti yake ya Instagram. Hivyo watu wanajiuliza kwa nini Zari ameamua kuchukua maamuzi haya magumu. Zari anafanya hivi ili aweze kutengeneza amani ya moyo wake. Zari sasa hivi amesema ni mtu ambaye amebadilika, maisha yake yamebadilika sana, ni mtu ambaye anahitaji amani muda mwingi, ni mtu ambaye anapenda amani, utulivu pamoja na upendo. Hivyo anaona ni bora aweze kuunfollow watu wengi sana kupitia Instagram ili aweze kuwa yeye kama yeye na aweze kuendelea kuishi maisha ya amani zaidi. Sasa kuna video ambayo alitupia kupitia akaunti yake ya Instagram. Hii video ilimuonesha amevaa kama kikaushi hivi. Kwenye hiyo video alitupia kwenye Insta story yake, alielezea sasa kiundani zaidi namna gani ambavyo amebadilika sasa hivi, anataka maisha yake yawe hivi na hivi. Lakini kupitia hiyo video ndio ambayo imeleta ugomvi mwingine na imefanya Zari aweze kushambuliwa sana kama sio mtu mzima. Zari sasa hivi ana miaka 40 na kitu, kama sio 41 basi itakuwa ni 42. Sasa kupitia hii video Zari ameonyesha sehemu kubwa ya maungo ya mwili wake. Ukitazama vizuri kabisa kifua chake kinaonekana kwa upana kabisa, kwa ukubwa kabisa, misuli yake inaonekana vizuri kabisa, na watu wanasema kama Zari ni mtu mzima kabisa na anajielewa, kwa nini atupie video kama hii Instagram, na ambaye zaidi ni video ambayo inamuonesha hajavaa hata bra ya ndani. Zari ni mama wa watoto watano na asilimia kubwa ya watoto wake wote wapo Instagram. Hivyo watu wanamshauri kwamba Zari, kwa nini unafanya vitu kama hivi, na ukijua fika kabisa kwamba wewe ni mama wa watoto watano na bado vile vile unaendelea kuposti au kutupostia video ambazo zinaonesha sehemu kubwa ya mwili wako. Hivyo Watanzania na watu mbalimbali hawajapendezwa kabisa na tabia ya Zari the Boss Lady kuonekana katika pozi hili, na alikuwa chumbani kwake hapa, alikuwa chumbani kwake amelala, anajirekodi vizuri kabisa. Watu wanasema haya mapozi itabidi aweze kuyaona mpenzi wake tu ambaye ni King Bae, na kuna baadhi ya watu wanasema au ni njia moja au nyingine kumvutia Diamond Platnumz aweze kuona hii video na aweze kuvutika na aweze kukurudia kwako. Watu wamemlaumu sana Zari the Boss Lady na wamesema bwana, itabidi next time ukiona una rekodi video ambazo zinaenda public kidogo, basi jitahidi kuvaa kiheshima, jitahidi kuvaa nguo ambazo kila mtu akitazama hatajutia kutazama video zako. Lakini video zako unatupia sasa hivi Instagram, kila mtu anatazama na kuna watoto na nini, hizo video sio nzuri kabisa kwa watu kuzitazama Instagram mara kwa mara, kwa sababu Instagram kuna watu wengi wanatumia Instagram na wamemfollow Zari the Boss Lady, kuna watoto wadogo, lakini pia kuna wanaume za watu. Hivyo inakuwaje unaposti video kama hizi na wanaume za watu wanapitia akaunti yako wanatazama? Unahisi kutakuwa kuna hisia gani ambazo zinajengeka kutoka kwa wanaume wa watu baada tu ya kutazama video kama hizi moja kwa moja kupitia akaunti yako ya Instagram? Ni maneno mbalimbali ambayo watu wamemuonya Zari, lakini mpaka sasa hivi hatujajua jibu la Zari ni lipi, kwa sababu hajajibu lolote na hajaongea neno lolote, lakini sidhani kama hajatazama hizo comments mbalimbali za mashabiki. Watu wengi wamecomment na watu wengi wameelezea kwamba hawajapendezwa na namna ambavyo Zari anavaa. Zari ni mtu wa Uganda ambaye anaishi South Africa, hivyo huenda kule ambapo alipo sasa hivi ambapo ni Uganda kuna joto sana na inapelekea aweze kuvaa nguo kama hizi mara kwa mara. Watanzania mara nyingi sana hawapendezwi na mtu ambaye anavaa nguo ambazo hazisitiri mwili wake. Kama nakumbuka vizuri, Tanasha Donna alipoanza mahusiano na Diamond Platnumz alilalamikiwa sana namna ambavyo anaonekana, namna ambavyo anavaa. Hivyo watu wanasema kweli Zari itabidi abadilike na aanze maisha mapya kabisa. Basi asante sana. Hapo chini naomba uweze ukaandika komenti yako na unamshauri nini Zari the Boss Lady kuhusiana na mavazi haya ambayo anatuvalia. Unahisi kweli ni jambo sahihi au unahisi Zari hapa ameteleza kidogo? Hapo chini naomba uweze ukaandika komenti yako na uweze ukatoa wazo lako lolote kuhusiana na mavazi ya Zari the Boss Lady. Asante sana na nikutakie siku njema.